Bwana asifiwe. Praise be to God. Nimeokoka jioni ya leo, ninashukuru Mungu kwa wema wake na hata kunipa uhai na uzima wa mwili ili niweze kuwa katika ibada ya siku ya leo. I do not take it for granted na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaanza a new, not a new thing, lakini for the next few Wednesdays tutakuwa tunaangalia mambo ya sala ya Bwana. Hiyo ni Kiswahili sanifu? Sala la Bwana. Tutakuwa tunaangalia sala la Bwana, the Lord's Prayer, and tutakuwa tunaiangalia sehemu kwa sehemu ili tuweze kupata kuielewa zaidi wakati ambapo tunaomba hili ombi. Huu ni wakati pia tunaangalia mada ya kuomba, ama it is a season of calling, of divine answers and revelation. Na natumainia ya kwamba tutazidi kuelewa ni nini ambacho Mwenyezi Mungu angependa tuweze kupata. Watu mara nyingi huhusika katika maombi. Wakati mwingine tunaomba kwa sababu ya yale ambayo tunaendelea, because of desperation. Wakati mwingine tunaomba vile ambavyo tunasikia watu wengine wakiomba. I always make fun and say, where I was brought up, hatukuwa tunashare testimonies. Sawa sawa. Alafu nikaenda upande ya Nyeri. Nyeri mkikutana ni asubuhi, ni Bwana asifiwe, nimeokoka, bla bla bla. Saa mimi sikuwa nimezoea hiyo. Nikaambiwa sasa wewe lazima ujifundishe kutoa nini? Sasa mwenye aliniambia hivyo nikamwambia wewe utakuwa unatoa alafu mimi narudia venye umesema. Kwa sababu sikuwa mahali ambapo nimetoka, we were not doing that. Na ninajua hata kama mmenichekelea, kuna wale huwa wanaomba maombi ya wengine. Ni ukweli? Kuna watu wanaomba maombi ya wengine. Kuna watu tunadhania hao wanajua kuomba zaidi. Pengine wanatumia vocabularies ambazo zinatufurahisha, pengine ni venye wanajua kuunganisha maneno, lakini unapata wakati mwingine watu tu wanaomba kwa sababu ulisikia mtu fulani amesema jambo fulani na wewe unataka kusema. Kwa sababu ulisikia watu wanafanya 1 2 3 na wewe unataka kujiunganisha pale. Kwa hivyo mambo ya kuomba ni mambo ambayo tunaendelea tu kuelewa, tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuambia Mwenyezi Mungu akatusaidie. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa katika ile hali pia ya kutaka kujua vizuri wanafaa waseme nini wakati ambapo wanaomba, ama walimwambia Mwenyezi Mungu awafundishe how to pray. Na tukifika mahali ambapo tumesomewa in Matthew chapter 6, niseme kabla ya hiyo, niseme ya kwamba kuna mara mbili ambapo tunasoma mambo ya sala la Bwana in Matthew chapter 6 na Luke chapter 11. Hizo ndizo ambazo tu zinaguzia mambo sana sana ya sala ya Bwana. Na kwa hivyo yeye aliwafundisha wanafunzi wake, na hii sala ya Bwana in Matthew inakuja between the Sermon on the Mount, between chapter 5 and chapter 7, ambayo mara nyingi ukisoma Yesu alikuwa anaambia vile ambavyo anafundisha watu vile ambavyo wanafaa waishi kama watu ambao ni wa ufalme wake. Na kwa hivyo one of the assumption ambayo alikuwa nayo ni ya kwamba watu wa ufalme wa Mungu watakuwa waombezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi hatutachoka kwa sababu hii ndio ambayo tunastahili tufanye. Lakini kabla aanze kuwafundisha, kabla aanze kuwaambia vile ambavyo wanafaa waombe, kuna mambo kadhaa inafanyika hapo mstari wa 5. Biblia inatuambia ya kwamba akawaambia msiwe tena msalipo, msiwe kama wanafiki. Msiwe kama wanafiki. Wanafiki wanafanya nini? Kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika msinagogi na katika pembe za njia. Kwa sababu gani?
Ili waonekane na watu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaambia kama wewe ni wa ufalme wa mbinguni, usikuwe kama hawa watu ambao wanaomba ili waweze kuonekana, ambao wanaomba ili watu wakuwe wanaongea ya kwamba ama wanajua ya kwamba watu fulani wanaweza kuomba. Kwa sababu ukiangalia sana in most religions wanakuanga wamepeana mawaidha ya vile ambavyo mtu anafaa aombe. Na kwa hivyo the Pharisees used to do this, kusimama mahali ambapo wanaonekana na wanaomba ili waonekane ya kwamba ni waombezi ama wanatii. Basi Mungu anatuonya hata sisi siku ya leo tusiwe wanafiki, tusiombe ili tuweze kusikikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao wanafanya ili waonekane wamepata thawabu yao. They have received their reward. Hawata receive the reward that comes from the Lord. Verse 6 inasema, basi wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hivyo hapa ni vizuri niseme ya kwamba ni important for us to realize ama to take note of the fact that anasema ya kwamba tuombe ama tusali mbele ya Baba yetu. Tusali mbele ya Baba yetu kwa sababu that is what we shall be looking at later on. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke. Kwa hivyo jambo la kwanza amesema ni kwamba msiombe mkijionyeshana ama ndio watu waone. Namba pili ama jambo la pili, msiongee maneno mengi sana. Ushinde hapo ukirudia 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 ukirudia. Basi Biblia inatuambia msifanane na hao. Tusifanane na hawa watu wale ambao wanaongea tu maneno mengi sana, ukidhania ya kwamba you will impress God. Wakati ambapo tunaomba, hatuombi ili to impress God, kwani yeye anajua kila kitu. Yeye hakuna kitu ambayo inaweza mshtua. Anajua lugha zote. Hatuwezi tumia lugha tukidhania atasikia zaidi. Basi Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe watu kama hao. Tusidhanie ya kwamba vile unaomba, pengine ukiomba kwa sauti kubwa tu ndio Mwenyezi Mungu atasikia, ama pengine kuhehanirira. Kuhehanirira ni aje na Kiswahili? Ama pengine unadhania ukimwambia kwa sauti konde kadogo kenye hakuna mtu anasikia, ati hiyo tu ndio atasikia. Hiyo haiwezi muimpress. Yeye anatuambia tu tumuombe, kwa sababu yeye kabla hata tuseme already anajua nini, anajua ni nini tunahitaji kwake, na yeye ataweza kuinuliwa. Basi siku ya leo tunaangalia vile ambavyo alisema. After amewapatia hiyo warning, akasema basi ninyi salini hivi. Verse 9, basi ninyi salini hivi. Yesu anapeana mwelekeo ya vile ambavyo tunafaa tuombe, na hii ndio ambayo tunaita sala la Bwana. Na hii ombi si ombi ambayo inafanywa na mtu yeyote yule, ni ombi ambalo linafanywa na the disciples of Jesus, wale ambao wameokolewa, wale ambao wamepokea neema yake. Hao ni hao wanaruhusa ama ni hao wanafaa kuomba hili ombi. Na ukisoma kama wale ambao wasomi wa kitambo theologians, kuna yule alikuwa anasema ya kwamba ni vizuri kuomba hii ombi after umesema kila kitu, kwa sababu kama umeongea ama umeomba jambo ambalo halijaambatana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukishaomba hii sala utakuwa umesema kila jambo. Kwa hivyo tunatiwa, ama mara nyingi unapata kama sisi kanisa la Kipresbyterian, wakati ambapo tunafanya maombi mara nyingi tunamalizia na sala ya Bwana, kwa sababu hiyo ndio ambayo Yesu Kristo aliweza kufundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo hii ni ombi ambalo linafanywa na wale ambao wanajuana na Kristo kama Mungu na Mwokozi wake, na nitakwambia ni kwa nini hiyo huwa inafanyika.
Jambo la kwanza ambalo tunaona katika hii maombi, na hii maombi ama the Lord's sala ya Bwana, ni ile inatupatia foundation na inatupatia a pattern of how we should pray every other day. Na tunaona ya kwamba jambo la kwanza ambalo Yesu aliwaambia ya kufanya ni kwamba waseme Baba yetu uliye mbinguni. Hivyo ndivyo hili ombi linaanza. Wakati mmoja siku ambazo zilipita tuliweza kumpoteza babangu mzazi. Alafu hapo hivyo kukakuwa na hii chorus huwa inaimbwa, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. So after baba yangu alikufa, tukaenda tukaimbishwa na hawa wakaanza kutuimbisha wimbo inakaa hii. Nyinyi mnaona kama wanajua Yesu. Kwa sababu kwangu ilikuwa na maana zaidi. Kwa sababu yule baba nilikuwa ninajua wa hii duniani amefanya nini? Ameondoka. So ninapoimba hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, I know what that means. Na si kuimba hiyo wimbo I think for a long time. Kwa sababu ikisemwa hivyo mimi ninasikia uchungu ndani yangu. Kwa sababu I really mean what the song is saying. Na kwa hivyo wakati ambapo tunasema Baba yetu, ni vizuri tukue tunauchukua na ule uzito, tukijua ya kwamba huyu ni baba kwa uhakika, tukijua ya kwamba we are addressing our Father. Hatuongeleshi mtu ambaye ako mbali na sisi, hatuongeleshi mtu ambaye hatujui. Bwana asifiwe. Kwa kizungu huwa inasema our Father, our Father. Na ukiangalia maana ya our ama yetu, baba yetu, yetu iko in plural. Inamaanisha ya kwamba huyu baba ni baba yetu wote. He is not exclusive to anyone. Ni baba ya wale ambao wameweza kumpokea Yesu. Biblia inatuambia katika John chapter 1 verse 12 and 13, but to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God, who were born not of blood or of the will of the flesh or the will of man, but of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale ambao wamempokea, wale ambao wameamini, amewapa the right to become watoto wa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao wanajuana na huyu Mungu, sisi wote ni wa familia moja. Ya kwamba huyu Mungu ama huyu baba yetu halali kwa kina huyu, alafu kesho anakuja. Siku moja nilikuwa tunatembea, nilikuwa kwa SGR, mwenye niliketi na yeye alikuwa Muislamu. Na tukaanza kuongea na yeye, akaniambia ako na 4 wives. Sasa nikamuuliza huo una manage aje? Akaniambia kuna timetable ya kwamba ninaanzia huku, kesho naenda huko, kesho naenda huko kwingine. Na mimi nikajiambia kwa roho yangu, afadhali hivyo ya kwamba huyu Mungu ni wetu sisi wote. Haendi kwa nyumba moja na hiyo siku ingine anaenda kwa ile nyumba ingine. Huyu ni baba yetu. Bwana asifiwe. Si baba yangu, ni baba yangu ndio, lakini ni baba yetu. Hakuna mtu anaweza sema ya kwamba they are the only people ambao wako na right ya kumuita baba. Na wakati ambapo tunajua ya kwamba huyu ni Mungu wetu sisi wote, inabidi tuishi kama watu ambao wanapendana. Kwa sababu sisi ni wa familia moja. Sisi ni watu ambao tunaona vile Mungu anadeal na sisi, ya kwamba anatupenda sisi zote, ya kwamba anatujali sisi zote. Basi tunafaa tuige mfano wake na hata tuweze kuishi kwa upendo. The name Father inatuonyesha ya kwamba there is a relationship between ourselves and God. Kwa sababu Father lazima kukuwe na nini? Na connection. And the fatherhood of God in the true biblical sense inamaanisha ya kwamba sio kila mtu anaweza muita baba.
Of course kuna wale huwa wana defend hiyo na somewhere in Malachi, but they don't look at the whole context. Lakini sisi tunajua ya kwamba wale ambao wameokolewa, hao tu ndio wanaweza kuita Mwenyezi Mungu baba yao. Therefore, God as our Father, we can know him in a very personal way. We can know him in a very personal way. Romans chapter 8 verse 15 inatuambia, "For you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of adoption of sons." Tumeshika, nipatie Romans 8:15 ya kwamba tumepokea the spirit of adoption. Sisi ni wa familia ya Mungu. We have been adopted into his family. We are part of God's family. And therefore we can cry to him, Abba Father. Abba is a very intimate name. Hiyo ni kama vile unaweza itana daddy. Niyo ni jina ambayo ina connection ama intimacy. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hivyo twalia Abba, yaani Baba. Kwa hivyo tunaweza kumuita kwa sababu we have a personal relationship na huyu Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambayo tunaona about our Father is that our Father is perfect. Our Father is perfect. Watu wengi wana shida ya kukubali ama kujua huyu Mungu kama baba kwa sababu ya ile relationship wako nayo na baba zao, ama pengine hata hakukuwa na any sort of relationship. Na kwa hivyo wakati ambapo unafikiria kumuita huyu Mungu baba, unakuwa haina urahisi. Lakini huyu baba ambaye tunaongea about today ni baba ambaye ni mkamilifu, ni baba ambaye hana kosa, ni baba ambaye anatupenda, ni baba ambaye huwa hatu treat as we deserve, ni baba ambaye is full of mercy. Huyu ndiye baba ambaye tunamuita. Na Biblia inatuambia ya kwamba huyu ni baba ambaye ni perfect, kwa sababu hata wakati mwingine anatupitishia katika an area of discipline. Si kwa sababu hatupendi, lakini ni kwa sababu anataka tuwe zaidi kama huyu Kristo. Ni kwa sababu anatupenda na hata anatujali. Kwa hivyo wakati ambapo anatupea discipline ni kutokana na upendo wake. Na unaweza soma kutoka Hebrews chapter 12 verse 6 and 10, na itakuonyesha vile ambavyo Mungu anapatiana discipline kwa wale ambao wanaweza fikiria huyu Mungu si mwaminifu. Jambo lingine ambalo tunaweza ona about our Father is that our Father is always present. Our Father is always present. Huyu Mungu ama huyu baba wetu, naomba unipatie Psalm 139 verse 7 to 10. Nisaidie na Psalm 139 verse 7 to 9. Kama wazazi wa hapa duniani hawawezi kuwa nasi kila wakati, hawawezi kuwa pamoja mahali pale ambapo tupo, but God is always present. Psalms 139 verse 7 to 10, nisaidie nayo. Huyu Mwenyezi Mungu ako pamoja na sisi, ama huyu baba yetu ako pamoja na sisi kila wakati. And it is important for us kujua hivyo, ya kwamba Mungu ako karibu na sisi kila wakati. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Aha. Tuendelee. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu hayupo, na ukisoma Psalm 139 even the whole of it, utaona vile ambavyo Mungu ako pamoja nasi kila wakati. Shida yetu ni kwamba huwa tunakaa tukifikiria Mungu anakuja akienda.
Wewe unaonanga saa zingine ni kama ako ni kama tu hivyo, unafikiria leo ako kama saa hii tuko hapa kanisani, tunajua ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Tukitoka pale nje tunasahau ya kwamba ako nani? Ako pamoja na sisi. Lakini hii kujua ya kwamba Mungu is always with us should be an encouragement. Hata wakati ambapo tunamuita, hata wakati ambapo tumelala, mahali popote tulipo, tuna uhakika ya kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Zaidi ya hayo ni ya kwamba our Father is at heaven. Bwana asifiwe. Tumeanza kuangalia na our, tukarudi our Father. Sasa tunaangalia what does it mean wakati ambapo tunasema our Father is in heaven. Na nimemalizia tu kuambia ya kwamba our God is present, ako pamoja na sisi. Na sasa ninasema pia ako in heaven. The fact that Mungu hako contained, that's the best word. Mungu hako contained mahali pamoja. And the fact that he is in heaven, kuna verse ambayo inasema, I am not sure. Kuna verse ambayo inasema hata hatoshei heaven. Kwa hivyo hatuwezi sema tu ako heaven. Na juu sisi shida yetu ni kwamba mawazo yetu tunafikiria yeye ni kama sisi, lakini yeye ni roho, na kwa hivyo anaweza kuwa mahali popote. But the essence ya kusema our Father in heaven ni kuonyesha ya kwamba yeye ni mkuu. He is transcendent. He is above everything. Ni Mungu ambaye ni mfalme. Ni Mungu ambaye ameketi katika kiti chake cha enzi. Na tukisoma katika kitabu cha Isaiah 6:3, tunaona ya kwamba because he is in heaven na Jesus Christ is seated at his right hand. Kuna wale malaika ambao wako mahali pale, kuna wale wazee ambao wako mahali pale wanamwabudu. Kwa hivyo wale akiwa mbinguni pake, kuna wale ambao wanamsifu, kuna wale ambao wanamtukuza. Na ndiposa unasikia mara nyingi huwa tunasema mtakatifu, mtakatifu, holy, holy is the Lord God Almighty. Hiyo tunakiri na tunasema kwa sababu wale ambao wako pamoja na yeye in heaven, hao wanakaa wakimwabudu kila wakati. But it also means ya kwamba our Father in heaven hafanani na yule baba wa hapa duniani, hawafanani kamwe, hao wana utofauti. Na lazima tukue tunakumbuka ama yale mambo ambayo tunafaa tukue nayo in our mind tukifikiria about our Father in heaven. Number one ni ya kwamba our Father in heaven has unlimited ability. Has unlimited ability. Ukisoma katika kitabu cha John 42 verse 2 inasema, I know that you can do all things, that no purpose of yours can be thwarted. Ninajua ya kwamba unaweza fanya kila kitu. Huyu baba yetu aliye mbinguni, ni vizuri sisi tuelewe na tujue ya kwamba he is unlimited, ya kwamba he is able to do everything. Hiyo ndio neno lake linatuambia ya kwamba huyu Mungu ni Mungu mkuu. That is why he is our Father in heaven. Hatoshani na sisi in any way because we are limited in many ways. But when it comes to him, he is unlimited. The other thing that we can learn ni ya kwamba our heavenly Father is independent. Our heavenly Father is independent. Unapatanga sometimes kwa familia watu wanapendwa kulingana na kwenye mtu ameitwa. Mlikuwa mnaona hivyo? Yaani watu wameitwa pande hii, hao wanapendwa na huyo, wenye wameitwa kwa kina huyo wanaitwa, wanapendeka pande gani? Na unapata yani the difference is so clear. Unapata kipendeleo iko nyingi sana. Unapata watu wanakuwa influenced from all over. Lakini when we are talking about our heavenly Father, why we should rejoice kwa sababu ya baba yetu aliye mbinguni. Yeye ako independent. Hana influence, hainfluensiwi na mtu yoyote. He does not consult anyone. He does not consult anyone.
The Bible says katika kitabu cha Acts 17 verse 24 to 25, the God who made the world and everything in it, being Lord of heaven and earth, does not live in temples made by man, nor is he served by human hands as though he needed anything, since he himself gives to all mankind life and breath and everything. Kwa hivyo, yeye ni yeye anapeana kila kitu. He is independent. He will do that which he wants to do. Na hiyo ni muhimu kwetu. Ili kila wakati tunamuita, tunajua ya kwamba Ngai hajahe kuhehere, hii mtu anasemanga hivi polepole inaitwa nini? Kuhehererwa. Mungu hajahehererwa na mtu akaambiwa afanye 1 2 3. Yeye anafanya, ana act very independently. The other thing that I want to mention about our Father in heaven is that he cannot be fully understood. Hatuwezi muelewa kwa kabisa. Hatuwezi elewa njia zake kabisa. We can never figure him out completely. Tukidhania tumekaribia kumjua, mambo inabadilika. Tukidhania we are much better now, anatuonyesha more things. Kwa sababu Biblia inatuambia in Isaiah 55 verse 8 and 9, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Hii inatuambia ya kwamba tusizoeane na Mungu. Tusizoeane na baba yetu. Huyu baba yetu ni baba yetu, na huyu baba yetu pia ni baba yetu aliye mbinguni. He is transcendent. He is above. Yeye anatawala. Yeye ni mwenye mamlaka. Yeye hatuwezi muelewa. Mawazo yake na yetu hata hazipatani, hata hazikaribiani. Having this in mind, then it means we can do two things, or we can learn two things. One is that we have access to God our Father who is in heaven. We have access to God our Father who is in heaven. Those who know Christ, because Christ has paved the way for us and we can approach him. And the second thing, when we pray, we can pray with confidence that God is hearing, that God is able to answer. And so as we continue with our prayers, ama kila wakati ambapo tunasema hii sala ama tunaenda katika maombi, tukuwe tunajiambia na tunajua huyu baba ni nani. Mtoto wa mfalme ni nani? Mtoto wa mfalme anaitwa nani? We ni mtoto wa nani? So wewe ni? Niongelesheni. Wewe ni mtoto wa nani? Si baba yako ni mfalme? Kama baba yako ni mfalme, si unaweza enda hata akiwa kwa meeting tu, wewe hata huwezi katazwa sana. Labda uambiwe baba yako kwako kwa mkutano. But otherwise hata ukionekana wewe tu uko sawa. Kwa sababu unaenda kwa baba, that is access. And so Mungu ama Yesu alikuwa anataka tukue tunajua kila wakati we have that access. And he is our Father who is at in heaven. And therefore we have confidence that when we call on him, he will hear us and he will answer in accordance to his will. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Bwana asifiwe. Asante sana mchungaji, tumesoma more about our Father in heaven, si ndio? He is totally different from our Father at home, si ndio? Ni wakati wa sadaka na Elder Waderi.
Bwana asifiwe. Tuweze kujitayarisha na mkiwa tayari tunaweza simama. Kumbuke kuandika district yako kwa hiyo bahasha ama kwa simu. Na kama uko nayo naweza inua kwa mkono wako wa kulia, twende mbele zake Bwana. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako jioni ya leo tukisema unastahili, hakuna Mungu mwingine ila wewe. Tuko na shukrani kwa vile umetupatia nafasi ya kuja kukuabudu katika nyumba yako. Baba, tumekuja pia kukuabudu na baadhi ya zile fedha umetubariki nazo Baba. Tuko na fungu la 10, tuko na first fruits na hata free will giving Lord ambaye tumekuja naye katika nyumba yako Baba. Tunakuomba ukaweza kuzibariki zikaenda kufanya kazi kueneza ufalme wako Baba. Baba, tunakuomba pia mahali zimetoka, katika mahali petu pa kuajiriwa, katika biashara zetu, katika mashamba yetu na pale pote ambapo tunapata mapato, ukaweza Baba kutubariki ili tukaweza pia kuendelea zaidi. Baba, tena tunakushukuru kwa kutupatia hii nafasi, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.